Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghribi walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakina وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Hauwezi ukawa ni wema peke yake, hauwezi ukawa ni uchamungu peke yake. Antuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghribi, kule tu kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi katika sala ikawa ndiyo wema peke yake unatosha, ikawa ndiyo dalili ya iman kwamba mmekuwa waumini khalas kwa kule kuswali peke yake. La, yako mambo ambayo ndiyo muktadha wa iman, yako mambo ambayo ndiyo ukiyapata mambo haya ukashikamana na mambo haya umejipamba na sifa za wachamungu, sifa za watu wa iman. Walakinna albirra, lakini wema, lakini uchamungu, lakini imani ya sawasawa ni ipi? Man amana billah, ni kwa wale waliomwamini Allah kisawasawa, imani ya sawasawa, wal yaumil akhir, na wakaamini uwepo wa siku ya mwisho. Lakini kule kuamini siku ya mwisho wakaamini na malaika, wakaamini kitabu cha Allah Qur'an, wakawaamini mitume wa Allah. Hii iman matunda yake yakazaa utekelezaji, iman ikazaa matendo. Matendo yenyewe baadhi yakaainisha Allah, wa atal mala ala hubbi, akatoa mali yake hali ya kuwa anaipenda, hali ya kuwa anaihitajia, lakini iman inamsukuma kutekeleza kwa sababu ni agizo la Allah, kwa sababu mu'min ya atamiru bi awamirillah, anaamrishika na maamrisho ya Allah. Wa atal mala ala hubbihi, akaitoa mali japo anaipenda, akampa nani? Akatoa mali yake kuwapa dhawil qurba, ndugu zake wa karibu ambao wana hali ngumu, lakini akaitumia mali yake vile vile wa fi riqab, katika kukomboa watumwa, mateka, watu wenye matatizo mpaka pengine madeni yamewapelekea wamefungwa. Akaitumia mali yake kuwasaidia watu katika mazingira kama haya, kwa sababu ya iman, kwa sababu ya msukumo wa iman. Wa aqama sala, na akasimamisha sala. Wa ata zaka, akatoa zaka ya mali yake. Walmufuna biahdihim idha ahadu, akajipamba na sifa ya kutekeleza ahadi pindi anapoahidi. Wasabirina fil ba'sa, na akajipamba na sifa ya kuwa na subira katika hali ya ufakiri, wadharra, na katika hali ya maradhi, wa hina alba'si, hata wakati wa matatizo kama matatizo ya vita na mfano wake. Ulaika alladhina sadaqu, watu wenye sifa hizi hawa ndio wa kweli katika madai yao ya iman, hawa ndio wa kweli katika sifa za uchamungu. Wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wacha Mungu wa kweli.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.